Well, and from Nakuru County, we cross over to Eldoret, where our reporter Elvis Koskei is currently there to get sentiments from the locals. Over to you, Koskei.
Thank you, Bentura Kwamboka. We are coming to you from Eldoret in the county of Uasin Gishu. And as Katiba marks 16 years, we want to know from the residents of Uasin Gishu what they understand about the new constitution and whether the fruits of devolution have truly reached them.
Kuna taasisi nyingi ambazo ni taasisi huru zinatakikana zipewe meno, hazina meno. Zimejengwa kwa sababu ya kuziwia michafuko katika taifa letu, lakini kwa sababu bunge hawawajibiki kulipitisha suala hili na kuzipa hizi taasisi nguvu ili ziweze kufanya kazi inavyostahiki. Tunajua kuna mapungufu machache ambayo kwamba inatakikana yatengenezwe, lakini hili halimaanishi kwa kuwa katiba imeshindwa kutekeleza kazi, kwa sababu ukiangalia nchi ya Amerika katiba yao ina miaka 200, lakini mpaka leo kuna sehemu wanarakibisha, na yetu pale mahala ambapo panatakikana kurakibishwe basi rakibishwe. Kuna kifungu muhimu sana nataka wabunge wetu, isiende bunge mahakama ikaja ikavunja bunge. Hii jenda mpaka leo haijaangaliwa inavyostahiki, na ili hali katiba iliweka wazi. Kwa nini lisishughulikiwe swala hili, isije ikawa ni mgogoro wa kikatiba na bunge likavunjwa ama serikali ikavunjwa? Tujipongeze kwa katiba ambayo kwamba iko, kwa sababu majirani zetu wanatamani kuwa na katiba mpya, hawana.
Imekuwa namna hiyo, waweke Mungu mbele, Mungu awaongoze ili wajue maana ya katiba ni nini, alafu tueleze, kwa sababu kwa mfano ile mtu ambaye ako juu yetu ambaye maybe ni mkubwa ako na pesa nini, maybe wenye tuko chini hatusikiki. Huwezi sema kitu pale mbele usikike kulingana na katiba. So nikasema ya kwamba shida ni nini? Kwa sababu wewe unapoenda lilia maybe malilio yako kule mbele kwamba ninakejeliwa ama nafanyiwa hivi na hivi, mwenye ako na pesa au mwenye ako juu ni shida, huyo ndiye atasikizwa.
Tangu nijue hii katiba, mi nimeona hii katiba kwa wanawake sisi ilikuja ikakuwa chini kwa wanawake, haikukuwa na mapendeleo zaidi juu mwanamke huwezi enda kufanya kama ni kwa wanawake hawajichukulia vizuri kama venye wanaume wamechukuliwa kwa hii katiba. Juu mwanamke unaweza enda ufanye kitu fulani na ufanye ukuwe na wanaume, wanaume wanakuona wewe ni kama wewe ni mwanamke hauwezi fanya kitu. Hiyo ndio naomba hiyo katiba itekelezwe, waone mwanamke kitu yenye mwanaume anaweza fanya pia mwanamke anaweza fanya. Hiyo ndio naomba wazidi kuendeleza.
Kuna maendeleo mashinani, vitu nyingi imekuwa ikatolewa ambayo ilikuwa all resources ilikuwa national government, sasa hii imekuwa imeletwa kwa mashinani. At least kuna equal distribution of resources kwa hii katiba mpya. Sasa kwa upande wangu nimeona kuna manufaa.
Je, kuna mapungufu ambayo unaona vile vile yanafaa kuzingatiwa ili kuhakikisha kwamba kuna usawa?
Sioni kwa sasa. Niko muda inaenda kwa muda unless otherwise, but kwa sasa nimeona iko sawa.
Those are mixed reactions from residents of Uasin Gishu on whether the fruits of devolution and the new constitution have been felt. From Eldoret in the county of Uasin Gishu,